Washabiki wa klabu ya Simba wapo aina mbili. Washabiki wa kwanza wanasema Murtaza Mangungu aondoke, hawezi kuwa mwenyekiti ambaye hawamwelewi utendaji wake, hana nafasi yoyote kwenye Simba, hayupo karibu na wanachama, hayupo karibu na washabiki, timu hata ikikosa makombe haisikiki kauli yake, amekaa kimya. Wanasema kwamba huyu bwana hastahili. Hawa ni washabiki wa kwanza, lakini kuna washabiki wa pili ambao wanasema Mohamed Dewji aondoke, ni muda sahihi sasa hivi Mohamed Dewji aondoke, timu imilikiwe na bosi mwingine. Kwa upande wangu mimi nataka niwape ushauri mmoja Simba. Kupata bosi kama Mohamed Dewji ni ngumu sana. Mpira wetu wa Tanzania haujafikia kwa kiasi kikubwa kutengeneza pesa wenyewe. Yaani timu iseme inajiendesha wenyewe, bado haijafikia huko level hiyo. Inahitaji mtu ambaye anatoa pesa zake mfukoni binafsi. Sisi hatujafikia level za Ulaya kwamba bosi akitoa pesa yake ya mfukoni anafungiwa kwa sababu anakuwa anatumia vibaya pesa zake. Yaani timu inajiendesha wenyewe kule Ulaya. Tanzania au Afrika level hiyo hatujafikia. Inahitajika bosi awe anatoa pesa zake mfukoni ili timu isonge mbele. Je, unaamini kuna bosi ambaye anaweza kaa na moyo kama Mohamed Dewji wa kutoa pesa zake mfukoni? Yaani atoe pesa zake mfukoni, aipe timu. Timu inapanda ndege, timu inakaa hoteli nzuri, timu inafanya kila kitu kwa pesa zake mfukoni. Mohamed Dewji. Kuna bosi huyo ambaye anaweza akatokea. Hawa mabosi wote ambao wanakuja wanafikiri kwenye timu hizi kubwa kuna hela ya wazi. Hakuna pesa ya wazi. Ni vile hawajui tu. Na ndio maana Mohamed Dewji akisema kwamba hapati faida kupitia Simba, watu mnafikiri kama namna gani, vipi anapata pesa? Hapati pesa kupitia Simba. Let's say tuchukulie Simba wamepata bilioni 2.6 ya kufika finali shirikisho. Kuna usajili unakuja hapa. Usajili B moja na kitu itakata, itabaki bilioni 1. Timu haijaenda pre-season. Bado ikishaingia kwenye ligi kusafiri, kula, kufanyaje, mishahara bado. Unasemaje? Kuna pesa tena hapo? Mohamed Dewji apata nini? Labda tuseme Mohamed Dewji anapata pesa kupitia labda yeye anaonekana na imiliki Simba, anaweza kwenda kuomba mikopo huko kwenye mabenki makubwa ya dunia kupitia nembo ya Simba akapata huo mkopo, labda afaidike kwa staili hiyo. Lakini kufaidika kwa Simba kusema pesa inayoingia Simba apate, hakuna anachopata. Labda anayefaidika ni Mangungu, kwa sababu Mangungu lazima alipwe mshahara Simba. Mangungu kakaa pale, mshahara mwisho wa mwezi lazima alipwe. Si umeelewa? Yaani Mangungu afanye kazi bure tu kama mwenyekiti, hapana. Mo lazima amlipe yule. Unaweza ukasema pesa za jezi. Jezi wawekezaji wapo ambao wapo wanahusika na jezi. Unafikiri kiasi gani watapata Simba? Kwa uendeshaji wa kisasa wa Simba, hata wakipata bilioni 5 haiwatoshi. Kuna michuano ya CAF Champions League, wanasafiri na mandege, wanaenda wapi, mahoteli, magharama makubwa. Game moja tu ambao wanasafiri unaweza kukuta watumia zaidi ya milioni 500. Hizi ni pesa za mfukoni ambazo watoa Mo. Sasa ikifikia washabiki vitu ambavyo hamjui, mkasato Mo aondoke. Ni kweli mtampata bosi wa kutoa pesa zake mfukoni kwa msimu zaidi ya bilioni 2? Yaani akaitoa tu kwa maaba yake. Au Mo anafaidika na utangazaji wa bidhaa zake. Leo hii tuchukulie Mo aache kuweka brandi zake kwenye Simba. Unafikiri auzi? Ni moyo tu ambao Mo Dewji anao. Kwa maana washabiki wengi wa Simba ambao wanataka Mo aondoke hawajui hizi timu kwamba hazina faida. Timu za Kiafrika hazina misingi za kujiendesha wenyewe, lazima atokee mtu atoe pesa mfukoni. Leo klabu ya Young Africa akiondoka GSM, hali mbaya.
Kwa nini? Yule ndo anatoa hela mfukoni kuwapa. Na ndio maana mnakuwa mnaambiwa muwaheshimu sana hawa mabosi wenu. GSM, MO Dewji wasaminini, muwasamini sana. Kwa sababu bila hawa hizi Simba na Yanga hizi hazifiki kokote. Hakuna bosi ambaye atatoa mabilioni ya pesa free tu. Atakiwa maarufu tu atoe pesa zake. Haiwezekani, ni moyo unahitaji. Na vile vile MO Dewji ni shabiki wa Simba. Kwa maana anafanya hayo yote lakini bado na yeye mshabiki. Kwa maana mlindeni sana MO Dewji. Mkisema mumuondoe itakula kwenu, mimi nawaambia. Hakuna bosi wa kutoa pesa zake kiholela holela tu.